Msimu
Hii hapa kwenye mfuko wa shati hii.
hii sawa.
Ehe. Ehe.
Kanuni zikawa hazitaki, lakini season hii wakubwa wenye mamlaka wamelitafutia jambo hili kuwezekana kwa maana ya kupitia kwenye kanuni. Katengeneza kanuni and finally imewezekana, na Azam FC ndo ambao wametupa, sababu leo Azam wako nyumbani. Yes, zile mechi zao mbili za ambazo wanaweza kuchagua viwanja ambavyo sio Chamazi, wameweza kuchagua Amani Complex. Kwa hiyo niliona nivuke maji niwe sehemu ya historia. Mechi ya kwanza ya ligi ya NBC inakuja kuchezwa Zanzibar, New Amani Complex. Yes.
Sawa, umezitazama dakika 90 kwa namna ipi, lakini pia niambie Azam FC walizidiwa katika eneo gani?
I've enjoyed a lot. Nime enjoy. Yani kama unapenda mpira, una mapenzi makubwa na mpira wa miguu, lazima utakuwa umeenjoy. Of course najua mashabiki wa Simba wameenjoy zaidi kwa sababu mwisho wa siku matokeo yamekwenda kwao, lakini naangalia mabenchi yote mawili kwa mwalimu Tausi bado ni mpya na kikosi cha Azam FC, lakini mwalimu wa Simba collectively, ukiwa kama neutral, ukiwa kama unapenda football, kwenye namna ambavyo timu zote zinacheza, walimu wote ni waumini wa football ambayo inachezwa mwaka 2024. Unajua mimi hiyo niko proud nayo sana kuona vijana wa Kitanzania, na hasa hapa nazungumza kuhusiana na national team ya Tanzania, Taifa Stars. Vijana wetu wa Kitanzania wanafundishwa mpira ambao unachezwa mwaka 2024. Nikiangalia Azam walivyocheza, nikiangalia Simba wanavyocheza, so niko na furaha kubwa sana kwa ajili ya hilo. Lakini again nimeuliza sehemu gani ambayo Azam wamekwama hii leo. Nafikiri bado mwalimu ni mpya. Kuna baadhi ya vitu wanajaribu kuviweka kwenye timu, naona bado havijakaa sawa sawa. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawasumbua Azam ni kutoweka pressure kwenye defense line ya Simba. Hawaweki pressure juu, halafu defense yao iko juu sana, kwa maana wanaweka ile high line. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, unaona mpira ukiwa kwa Musa Kamara, ukiwa kwa Hamza, ukiwa kwa Che Malone, wajaribu kupiga nyuma mipira nyuma ya defense line ya Azam FC. Azam hiyo imewapa shida, lakini ukiangalia Simba wao walikuwa wanafanya the opposite, si ndio? Ulikuwa unaona kina Ateba namna ambavyo wanaweka pressure kwa Yolo Mamadou Diaby pamoja na Yeison Fuentes, walikuwa hawana hiyo comfortability ya kuanza mashambulizi kuanzia pale nyuma. Kwa hiyo hiyo ni eneo la kwanza ambalo nafikiri Azam wamezidiwa hii leo, umeelewa? Again collectively namna ambavyo Simba wanacheza na kile ambacho kocha wao Fadlu anakitaka. Tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2024 niliandika Fadlu atairudisha tena Simba Sports na Benjamin Mkapa atakuwa hatoki mtu tena kama ilivyokuwa zamani.
Zamani.
Kwa nini? Kwa sababu mbinu za Fadlu Davids, mbinu za Fadlu Davids
Mhm. Ehe.
nimeziona kwa makocha wakubwa duniani.
Eh bwana, kama wapi hao Wilson?
Mbinu za Fadlu Davids ni zile zile mbinu ambazo wanafundisha makocha wakubwa wakubwa duniani.
Ehe. Duniani.
Wewe makocha wakubwa wakubwa duniani wewe unaowafahamu, si ndio?
Ehe.
Mbinu hizo za kwao ndo wanazofundisha Fadlu Davids, si ndio?